Relax. Ndio huyu. Usiatoroke.
Haya, sasa hapa itakai ukimbie. Yeah, hata akikusikia usikimbie. Huyu watchman kabla ingie ndani.
Tuko inaingia ndani ya ndoo. Moto yangu inaisha. Moto yangu inaisha. Chaje kidogo.
Ya simu yangu bana inaenda kuzima haki.
Iko bado iko mbali.
Eh. Naenda nisichote haki.
Tokeni hapa mtaulizwa nini tena? Mtaulizwa na nendeni. Eh. Endeni nyumbani. Watoto. Sana.
Naogopa huko lakini hata naogopa hao watu wake.
Mm.
Eh, hiyo ndio shida. Huwezi jua wako wapi bwana.
Yote hapa.
Ah.
Unafikiria ati
Unaweza fikiri wale kumbe wale ndo wanazunguka.
Jesus from Githurai.
True. Yeah.
Kila moto usiogope.
Bado ni mawe inaanguka anguka ama ni yenye inachomeka?
Wanarusha huko.
Kwenye hiyo interview yao.
Watu ile wako wanakuanga na shida.
Wanataka kuchoma ile time.
They are dropping out demonstrating.
Hata nishachoka.
Ah, hiyo ndio nini?
Anataka utoe ya macho. Anataka ya macho.
Ni nini?
Kuna nini mnakimbia nyinyi? Eh?
Ah, wanazunguka hivyo, wanazunguka hivyo, wanafuatana karao.
Wale wanataka kuingiza baridi mapema mapema.
Waambie ukweli.
Kama nyinyi. Oh, mimi napenda Mungu kama nyinyi.
Oshi, oshi.
Sijaiona Mungu mwenye anapenda Mungu mwenye anaua watoto kama
Waambie ukweli.
Huyu Mungu anaenda kuomba huko kwa kanisa, wanatuonyesha ule Mungu sisi tunajua ni Mungu wa upendo. Ule Mungu tunajua ni Mungu wa ule Mungu tunajua ni Mungu wa kuishi na watu vizuri. Ule Mungu tunajua kwa Yesu tena akabadilisha watu walikuwa wanafanya biashara, wengine wanatuonyesha anaenda kuchukua pesa za hongo na corruption. Watatuonyesha huyu Mungu wao anafanya gani. Najua tunaambiwa siku nyingi kwamba huyu mtu anaweza kuwa ameomba hongo. Nyinyi mnajua hawa mapasta hawa mapasta wanaenda kwa waganga, alafu wanajifanya ni mapasta wapenda Mungu. Alafu kesho huyo pasta amerudi tena kwa mganga.
Hata Biblia imesema kuna sadaka Mungu hatakubali. Sadaka za uongo.
Acha tuue watoto wetu wa survive. Kuliko mtoto akufe ni survive. Wewe twendeni kwa Moi.
Line in the police station. Kuko kibanda nimeenda huko kidogo anipie simu bana. Huko kwa kibanda.
Hiyo gari imeamua. Iogopi mawe. Na ingine hapo pia imeamua. Haiogopi mawe.
How are you?
I'm well.
Aha.
Yeah.
Tumekuona leo lakini hatuoni watu wa TikTok.
Yeah. So leo tumeingia, tumefika hapa Jesus Winners. We arrived at around 8:30 a.m. Tumepata security ilikuwa tight. Kulikuwa na polisi right from the main road all the way to the church. Yes. So there's absolutely no way kungekuwa na any protesters. Tuliangalia tu tukaona the revolution is postponed. Yes.
Kulingana na huko online naona comments za watu wengi wanasema mliogopa.
Yes. Aha.
Aha. Is it true?
Tuliogopa kuja. But then you see, we are human, we are flesh, right? So how will you compete with metal? Unaona, bullet is made of metal and we are flesh. So kama tumeogopa, it is okay that tuliogopa kwa sababu kuna nini maofisi hapa kila mahali na wamebeba bunduki. Hakuna mtu anataka mtoto wa wenyewe auawe kwa sababu ya protest. Yes.
Tunaona mko wengi wenye mnaongoza huko TikTok.
Yes.
Mbona uko peke yako sasa?
Niko peke yangu kwa sababu I came as an individual and mimi nilikuja ku-occupy kivyangu kama Lady J. Yes.
Na venye umepata security iko tight. So what is the next move?
The next move is simply to warn other young people not to come here. So mimi nitakuwa tu hapa. I'll make sure that any young person thinking that they can actually make it into the church to protest, wanajua ya kwamba it's impossible. Watu warudi tu nyumbani. The revolution is therefore postponed. It is postponed. Yes.
Oh, postponed.
Yes. Yes.
Aha.
Yeah.
Okay. President alipeana 20 million, si ndio?
Yes. Yes.
And kulingana na Bishop, they have been friends for a very long time, si ndio?
Uh-huh. Yes.
Maybe hakupeana pesa akiwa president, maybe alipeana kama rafiki.
Yes.
What is the problem, the biggest problem na president kupeana 20 million?
I don't think there is a problem with President kupeana 20 million. The issue that young people had ilikuwa ile the priority. Unaona? The president really needed to prioritize young people and zile needs za young people, na kuna vitu zingine pia zenye kuna shida. Yeye kuja kupeana milioni 20 kwa kanisa yenye bado iko na building already, wako na building, wako na church building. Tumeenda huko tukashiriki nao, meaning kuna building already. Kwa hivyo hiyo priority ndio kulikuwa na shida. The youth had no problem with the president giving his own money. Problem is, si angewapea pengine watu wadogo, angeweka kwa the young people, building projects for youth, creating employment.
20 million ni pesa mingi, unaelewa? Yes, so hiyo ndio shida yenye young people walikuwa nayo.
Everybody who started and collaborated with our oppressor, and we shall take action. Your time will come and will not be cowed. So, fellow Kenyans, this is an act to be condemned. Lazima tukashifu hatua ambayo kanisa imechukua. Imeleta majambazi na majangili ndani ya kanisa ambao walihusika kuchukua vijana wenzetu hawa na kuwapiga ndani ya kanisa. Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha, lakini nataka kuambia taifa kwamba hatutaogopa, tutazidi kuwaita. Hawezi iba pesa za wananchi alafu naenda kula na makasisi kanisani. Hayo tumekataa. Comrade, tumekataa hiyo.
Tumekataa.
Tumekataa.
Ndio, tumekataa.
Now we will not give up. As we have seen, some of us have sustained injuries and we are going to take them to hospital. But we will not forget this one.